TAMISEMI, Mheshimiwa John Mnyika, mbunge wa Kibamba.
Mbunge anauliza, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliwahi kupewa jukumu la nyongeza la kusimamia kura ya maoni ya mabadiliko ya katiba kwa sheria iliyotungwa na Bunge kwa kutumia ibara ya 74 kifungu cha 6 ya katiba ya nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa.
Je, ni kwa nini ibara ya 74C isitumike ili uchaguzi wa vitongoji?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa John John Mnyika, mbunge wa Kibamba lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi yaliyoainishwa katika ibara ya Katiba, ibara 74(6) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kusimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na kutekeleza majukumu mengine yoyote kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge. Jukumu la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa si miongoni mwa majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa katiba, isipokuwa ni jukumu la waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya sura ya 287 na sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya miji sura ya 288. Hivyo masharti ya ibara ya 74(6) kifungu kidogo E ya katiba hutumika tu pale ambapo kuna sheria iliyotungwa na Bunge inayoipatia Tume ya Taifa ya Uchaguzi majukumu mengine. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kueleza, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi haina mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutokana na msimamo huo wa kikatiba, uchaguzi wa serikali za mitaa hauwezi kutumia daftari la kudumu la wapiga kura kwa kuwa daftari hilo lipo chini ya usimamizi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 12 cha sheria ya uchaguzi sura ya 343. Kwa msingi huo, makubaliano yoyote yaliyowahi kufanyika kuhusu matumizi ya daftari la kudumu la wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa yanapaswa kuzingatia masharti ya kikatiba na sheria za nchi. C. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa unakuwa huru na haki, serikali imeandaa kanuni ya miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2019 ambazo zimezingatia maoni yaliyotolewa na wadau mbalimbali wa uchaguzi vikiwemo vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu Tanzania pamoja na asasi za kiraia. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi serikali imekwepa kujibu msingi wa swali, kwa sababu msingi wa swali langu ni kwamba ibara ya 74(6)(e) ya katiba imesema bunge linaweza kutunga sheria ya kuipa tume jukumu la kusimamia swala lingine lolote, na ibara hiyo ya katiba, pamoja na kuwa kwenye majukumu ya tume kulikuwa hakuna jukumu la kusimamia kura ya maoni ya mabadiliko ya katiba, sheria ikatungwa na bunge ya kura ya maoni.
Mheshimiwa Mnyika, uliza swali.
Sasa swali na najenga msingi wa swali kwa sababu amejibu tofauti kabisa. Ni kwa nini serikali imeogopa kuleta bungeni sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo ingeondoa mamlaka kwa waziri wa TAMISEMI, ingeweka daftari la kudumu kutumika na ingepeleka majukumu yote kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili uchaguzi usimamiwe na Tume ya Uchaguzi badala ya kusimamiwa na serikali yenyewe, kwa maana ya TAMISEMI, waziri ambaye ni interested party ndio alazimike kutunga kanuni. Swali la pili, kwenye sehemu ya mwisho ya majibu amesema kwamba kanuni zimeandaliwa kushirikisha wadau. Bahati nzuri mimi nilikuwepo kwenye kikao kilichofanyika mwezi Aprili cha kujadili kanuni. Tumekaa kikao kama vyama, anasema vyama vimeshirikishwa. Tumekaa kikao Aprili hiyo hiyo tarehe 25 mwezi wa 4, waziri akatoa kanuni kwa siri zilizochapishwa, zimekuja kutolewa hadharani mwezi Agosti, na kanuni zile hazijazingatia maoni ya vyama, hazijazingatia maoni ya wadau, na tayari kanuni hizo zimeanza kutumika vibaya. Tunaona wakuu wa mikoa ambao ni viongozi wa kisiasa, wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, sasa ndio wanapewa jukumu la kusimamia uchaguzi wakati ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kutakuwa na uchaguzi wa huru na haki katika mazingira kama hayo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa John Mnyika mbunge wa Kibamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya serikali ni sahihi kulingana na swali ambalo ameliuliza. Mheshimiwa mbunge, nikirejea swali lake anasema, je, ni kwa nini ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 na kifungu kidogo cha E isitumike ili kusimamia uchaguzi wa vitongoji na vijiji? Mheshimiwa Mwenyekiti, Hii hoja anayosema swala la kwanza kwamba kwa nini serikali isilete mabadiliko ya katiba. Serikali inaweza kuleta mswada kubadilisha katiba, lakini pia mheshimiwa mbunge ana nafasi hiyo na hajafanya hivyo, mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo akileta mabadiliko hayo tungejadili, lakini kwa sasa tunazungumza uchaguzi wa serikali za mitaa. As by now, kwa mujibu wa taratibu na kanuni ya sheria iliyopo, utasimamiwa na waziri mwenye dhamana. Hakuna mabadiliko ya katiba ambayo hayajafanyika. Swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge anauliza kwamba kanuni hizo zikuzingatia miongozo. Sio kweli. Na yeye mwenyewe bahati nzuri amethibitisha kwamba alihudhuria. Sasa mkiitwa kwenye kikao kujadili na kutoa maoni, sio lazima serikali ichukue kile kitu mnachokisema. Maoni yakitolewa, wataalamu wanakaa, wanaangalia katiba, sheria, miongozo mbalimbali na practice ya kawaida, alafu mnaamua. Kanuni hizo sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wala hazikumpa dhamana yoyote wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kwamba kusimamia uchaguzi. Kanuni mwongozo wapo. Na Mheshimiwa Mnyika, naibu katibu mkuu wa chama chake Chadema, alikuwepo siku Mheshimiwa Waziri anatangaza kanuni, amepewa kanuni za uchaguzi, amepewa mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, amepewa mwongozo wa mpiga kura. Na kanuni inasema pia asasi za kiraia na mtu yeyote yule anaweza akapewa yeye akasoma na akaomba miongozo mbalimbali. Nimuombe Mheshimiwa Mnyika asiwe na hofu. Mheshimiwa Mnyika, uchaguzi huu utakuwa ni huru na haki. Na kanuni imeeleza vizuri nani anapaswa kusimamia uchaguzi huu. Tujipange, tukutane kazini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Mbowe.